Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool inatengeneza juu ya Sifuna. Hata kama utakuja kumtetea, ukisikia hii pool, mtetee na fact. Na hii pool nimetoa kwa sababu ya Sifuna kulingana na interview jana ilifanyiwa Sifuna. Sifuna, umechoma beti. Umechoma beti. According to me, vile nimeona umechoma beti. Hata kama supporter yako hataki kuambia hao wanasemanga sisi ndio Sifuna. Wataki kuambia umechoma beti. Kwa nini nasema umechoma beti? Umechoma beti kwa sababu gani? Unaenda around the country, unakitafuta nini? Kama si president. Unatafuta deputy president, unatafuta governor, unatafuta senator, unatafuta MP, women rep, MCA. Ndio maana unaenda around the county kama utafuti president, kwa sababu kulingana na swali uliulizwa na Yvonne Okwara, alikuuliza tu simple question. Sifuna, unataka president? Sifuna, 2027 utasimama president? Sifuna, 2027 uko na nia ya president? Swali simple umeshindwa kujibu. Umeleta hadithi nyingi, umeandika composition nyingi, eh? Full scope nyingi umemaliza ukiandika composition. Mimi sasa kitu nakuuliza sana, kama hutaki president au kama hujijui, hii mbio zote ni ya nini? Haya, hii pesa zote unasanya kwa watu ni ya nini? Kama hutaki president, hii pay bill umeweka ya nini? Kama hutaki president? Kwa support Wajaluo sioni kama Mjaluo akisupport. Kwa sababu gani? Uko na uoga. Na Wajaluo hawataki mtu uko na uoga. Wajaluo hawasipendi mtu ambao anarudi nyuma. Labda Wabukusu wanapenda mtu anarudi nyuma. Labda Wabukusu wanapenda mtu kama wewe bila unaongea. Lakini Wajaluo hawapendi kitu kama hiyo. Hebu imagine hiyo swali ingeuliza Babu Owino. Hiyo swali ingeulizwa Babu Owino. Babu Owino akijibu aje? Wewe Babu Owino uko position ambao uko sahihi. Niulize swali kama hiyo. Babu Owino akifanya aje? Babu Owino akijibu answer ambao masapota wake wanataka. Yes sir. Yes madam. Nasimama president 2027. Yes madam. Nitasimama. Hakujibu story refu, sijui kama watu wako nyuma yangu, sijui kama watu wanenjoy, sijui kama watu wako na ukweli, sijui kama supporter yao ni ukweli. Hani waamini hata Waluhya wenzako, Wabukusu wenzako ambao walijaa kwa kiwanja, waamini kwa sababu mara wako na Didmus Barasa, mara wako na wewe, mara unajaza kiwanja Didmus Barasa, mara unajaza wewe, mara ukienda matanga wanafuata Didmus Barasa. So waamini hata Waluhya wenyewe. Waluhya, hata Sifuna mwenyewe haamini supporter yenu. Wacha kwanza kuingiza Wakikuyu kwanza. Wacha tudi na Waluhya. Hata Sifuna mwenyewe don't trust you Waluhya. Wacha Kikuyu kwanza. Sifuna mwenyewe don't trust Waluhya. Kwa sababu ile rende ya watu silikuwa ni ya Waluhya. Kwani ile rende ilikuwa ni ya bure? Ambao Sifuna hawezi trust, ambao Sifuna hawezi kuwa na confidence sema yes, nataka president kulingana na ile rende. Sifuna mimi ile rende pia. Sifuna mwenyewe amini ile rende ambao lilijaa Trans Nzoia, ile rende ambao lilijaa Bungoma. Sifuna hata don't trust hata watu wa Bungoma. Sifuna don't trust you watu wa Bungoma. Sifuna mwenyewe don't trust Waluhya wenzake. Mimi nauliza swali, kama Sifuna hataki president, au kama Sifuna ajui anataka president, au kama bado ajui, pay bill ni ya nini? Kama sio wizi, kama si con, kama Sifuna hataki president, anazunguka kwa nchi anatafuta nini? Anazunguka kwa nchi anatafuta nini? Anaenda North West anatafuta nini Sifuna kama hataki president? O anangoja nani kwanza ampee go ahead? Anangoja mabloggers ya sisi ndio Sifuna ampee jibu. O anangoja Uhuru ampee jibu.
Na tukisema hapa Sifuna ni umbo ya Uhuru, nyinyi unakataa. Hiyo swali ya president pale alikuwa anangoja nani ajibu hiyo swali? Alafu huyu ndio mtu tunasema anataka president. Ali Sifuna amini hata nyinyi. Amini hata supporter zake. Ali Sifuna mwenyewe hajiamini. Hiyo swali bila alijibu alimalizia Sifuna kabisa. Hiyo swali bila alijibu alimalizia Sifuna kabisa. Anamuuliza hizi pesa wananchi wanachagua wanasanya utafanya nao nini? Utatoa accountability? Wakiniuliza nitatoa accountability. Wakikosa kuniuliza itakuwa imeenda na maji hivyo. Hizi ni wizi inaonekana tu mchana. Hadi walio pia siku hizi wakuwa wawizi. Hebu niambie, Sifuna ajui kama anataka president na anazunguka Kenya mzima akisema Ruto must go. Lengo yake kuzunguka Kenya mzima kusema Ruto must go ni nini? Sifuna ameulizwa anataka president, ameshindwa kujibu na ameweka pay bill, kila mtu atoe 10 bob 10 bob. Na unapata wajinga wengine wametoa hata 40K, wengine wametoa 50K, wengine wametoa 100K, wengine wametoa 500K. Hebu imagine. Ametoa hiyo pesa kwa Sifuna, mtoto wa jirani yake amekosa school fees, mtoto wa jirani yake amekosa pesa ya kukula, na yeye ametoa pesa kama hiyo kwa Sifuna. Waluhya si watu wa kutrust kwa siasa. Waluhya kwa siasa? Hao si watu wa kuamini kwa siasa bwana. Kama Sifuna mwenyewe ameangusha watu wake hivi. Hebu niambieni, Sifuna ameangusha watu wake hivi life life. Hiyo debate Sifuna amechoma. Economic Sifuna hajui. Mabloga wa Sifuna hawako muibie Sifuna nini? Hawako muibie Sifuna paper ya interview? Ruto must go. What next? Hana jibu. Hamuulize mzuri, Ruto must go. Unaimba Ruto must go. What next? Hana jibu. Au kumuibia Sifuna leakage ya hii interview?